الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tukiwa na darasa yetu leo, bado tunaishi katika mada ghusulul maiti, kumkosha maiti. Ndugu zangu katika imani, kabla kidogo ya kuendelea na maudhui hii, naomba ninukuu aya ifuatayo kwa ajili ya taarifa ifuatayo. Allah anasema, inna iddata ash-shuhuri inda Allahi 12 shahra fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atu hurum fala tadhlimu fihinna anfusakum waqatilu alladhina kafaru kaffatan kama qultu lakum kaffa wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Allah tabaraka wa taala anatuambia katika aya hii, hakika idadi ya miezi kwa Allah tabaraka wa taala ni 12, na hii tangu pale alipoumba mbingu na ardhi, miezi 12. Katika miezi 12 Allah ameipa nafasi ya pekee miezi minne katika miezi 12. Miezi hiyo akaiainisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi. Na miezi mitatu mutawaliyat imefuatana, na mwezi mwingine Rajab Mudhar tuliokuwa naye hii, Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram, miezi mitatu iliyofuatana hiyo. Waswahili tumezoea kuita mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne, na Rajab naita ni mfungo 10. Hii ni katika miezi minne ambayo ina upekee katika matendo ya viumbe wanadamu, hasa Waislamu, lakini pia Namna nyingine ambayo imepelekea kwamba miezi imeitwa mitukufu kama ilivyokuwa zama za jahili, na Uislamu umekubali hilo, umeendelea nalo. Hakuna kupambana, kupigana vita katika miezi hii. Hekima zake ni nyingi, sitaki kuingia huko. Kwa hiyo tusidhulumu katika miezi hiyo nafsi zetu, tusijipunje katika miezi hiyo. Hutakiwi kujipunja miezi yako yote 12 katika mwaka, lakini hasa katika miezi minne usijinyime kukithirisha kufanya wingi wa kheri katika mwezi huu wa Rajab, lakini si kufanya yale ambayo yanakwenda kinyume na maagizo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama ni kheri tumeshafahamishwa, kama ni shari tushabainishiwa. Hakuna kheri itakayofanywa leo ikawa Mtume sema kuiona kheri akashindwa kuifanya, la. Kwa utaratibu ni ule ule, lakini kithirisha. Kama ulikuwa ni mzembe katika baadhi ya miezi huko nyuma, basi mwezi huu na mfano wake usiwe hivyo. Allah akatwambia, pambaneni na washirikina hali ya kuwa mkiwa wamoja. Qatilul mushrikina kafatan kama yuqatilunakum kafa, kama wao wapambana na nyinyi kwa pamoja, na nyinyi pambaneni mkiwa wamoja dhidi ya washirikina, kama walivyo wao wanakuwa moja dhidi yenu nyinyi. Wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin, tambueni ya kwamba Allah yuko pamoja na wale wanaomcha Allah tabaraka wa taala. Kadiri viumbe wakiishi katika hali ya umoja na kushirikiana, pamoja na mapungufu waliokuwa nayo wakaweza kustahimiliana, hapo ndipo kwenye ucha Mungu. Aliposema wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqina, ma'iyatullah, nguvu na msaada wa Allah tabaraka wa taala ni pale ambapo viumbe wanapokaa pamoja wakashirikiana katika jambo la kheri dhidi ya washirikina wa kufar. Wallahi nimefurahi sana leo kushuhudia kongamano kubwa sana limefanyika katika huko Tanzania bara likijumuisha mashehe mbalimbali, na kila mmoja amejiandaa kwa namna alivyotakiwa alete ahudhurishe mada kuhusiana na kulinda na kuhifadhi heshima ya masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jambo kama lile, na hasa katika mwezi kama huu, basi ni kheri kubwa sana. Naomba ukipata fursa na nafasi, rejea usikilize namna walivyotetewa na kuhamiwa maswahaba na shubuhati ambazo zinatolewa na hawa mashia dhidi ya maswahaba. Baada ya sekeseke iliyotokea nyuma huko, wamekuwa wakisema, wakijibu na maneno mengine ya utumbo, lakini wanazungumza. Sasa wewe unasema tunaambia sisi tutukana maswahaba, halafu wewe unakuja kuzungumzia kadhia ya maswahaba, halafu unatoa aya, halafu unathibitisha kwamba sio watu wote wema. Anatoa mfano Shia, anazungumzia kutetea msimamo wake, ingawa anasema sisi hatutukani, lakini ndani ya maelezo yake mwenyewe ni wazi kwamba kuna maswahaba wao wanaona sio na wanawakejeli na kuwadharau. Anasema haiwezekani ukakaa na jamii watu wote wakawa wema, kuna wengine wanakuwa ni mabaya, ni wabaya. Na sisi tunazungumzia kwamba maswahaba waliokuwa pamoja Mtume, kweli maswahaba si wote walikuwa wema, wengine walikuwa sio. Sasa unakataa nini, unafanya nini? Sisi hatuhukumu, hatusemi, ila tutazama dini yetu, miongozo yetu inatuelekeza vipi upande wa maswahaba. Hatutumii akili zetu. Heshima waliopewa na Allah ndani ya Qur'ani ndio tunaishi nayo.
Heshima uliopewa na kiumbe mtukufu wa daraja, khairu khalqillah wama yantiqu anil hawa in huwa ila wahyu yuha, ndio tunaishi naye sisi. Haiwezekani Allah anasema maneno haya juu ya maswahaba halafu wewe ukawa kinyume chake. Mtume anasema hivi juu ya maswahaba, wewe ukawa kinyume chake. Haiwezekani. Allah amewasifu muhajirina waliotoka Maka kuja Madina kama sehemu ya ngawira wapewe wao, lilfuqarai almuhajirina, wale mafakiri, kwa ajili ya mafakiri ambao wamehama kutoka Maka kuja zao Madina. Katika hawa Bakari yumo hayumo, Umar yumo hayumo. Amekwenda Allah tabaraka wa taala anathibitisha, anasema ulaika humus sadiqun, ulaika humus sadiquna. Tendo za kuingia hum kinathibitisha uzito wa maneno yanayosemwa kwamba hao hasa ndio kweli. Mimi na wewe sometime wa kweli, sometime sio, lakini hao wamethibitishwa na Allah, hawa ni wa kweli, tabia yao ni ukweli, si maasumin kama wanavyosema baadhi ya mashia, wanavyosema Shia kuambia baadhi ya maswahaba ni maasumina. Sisi hatuko huko, twajua al-ismatu lil anbiya wal mursalin, isma ni kwa manabii na mitume wa Allah, lakini wanadamu waliobakia hawana isma. Sisi tuwapa sifa ile ile al-adala. Allah amewasifu hivyo, amekuwa radhi nao. Mimi na wewe tuwatoaje hawa? Hatuwezi kuwatoa. Kwa hiyo mashekhe huko wamekuwa na muda mrefu sana leo wakiwatetea maswahaba dhidi ya kauli zile za shubuhati za mashia kwa hawa maswahaba. Allah tabaraka wa taala awape nguvu mashekhe hao kwa hilo, na jamii ifahamu hilo, isiingie kwenye mtego huu wa kuweza kuwalaani na kuwatusi maswahaba. Ni laana kubwa sana kwetu sisi tukiwa tutaishi katika maisha kama hayo. Ya Rabbi, tujalie kuijua haki na tuifuate, na tujue batili tuweze kuepuka batili hiyo. Tukiendelea na kitabu chetu Ghuslul Mayit, ukurasa tulikuwa nao leo ni ukurasa 173. Anasema ghuslul mayit a'tahu awliya'uhu awliya'ul mayit shay'an ujrata amalihi ayahillu aklu dhalika shay am yuharrimuhu dhalika min thawabillah. Mkosha maiti kapewa na wale wasimamizi au mawali wa maiti, kapewa chochote kama ni malipo kazi yake aliyofanya. Je, ni halali kula hicho chochote alichopewa au ni haram, au kitu hicho kinamnyima thawabu, malipo ya Allah? Mkoshaji maiti amepewa na wale wasimamizi wa maiti, mawali wa maiti, kapewa chochote ujrata amali, kama ni malipo kwa kazi yake aliyofanya. Ayahilu aklu dhalika shay, je, ni halali kula kitu hicho? Am yuharrimuhu dhalika min thawabillah, au kitu hicho anachopewa kitamnyima na malipo ya Allah? Anasema jawabu, al-aula an yaquma bighasli al-mayit au bighusli al-mayit ahadu afrad al-muslimina al-hadirina lahu, jambo bora zaidi washughulikie kukosha maiti moja katika memba au Waislamu waliohudhuria kwake. Wa an yakuna al-ghasilu mutabarri'an, na mwoshaji awe ni mwenye kujitolea, muhtasiban, akitaraji malipo kwa Allah tabaraka wa taala, muhtasiban, akiwa na taraji, qasidan, na huko anakusudia malipo, biamali, kwa amali yake hiyo, wajha Allahi taala, hataki nyingine ile, yeye anataraji kwa Allah peke yake. Wa in utiya ba'da dhalika ujra al-ghusli min mali al-mayit au min ahadi awliyaihi fala basa bidhalika, lakini Kama yeye hakufanya ila alifanya akitaraji malipo kwa Mola wake mtukufu, hana jingine. Lakini baada ya hapo akapewa chochote na wahusika kutoka kwenye mali ya maiti, inajuzu. Mali ya maiti moja katika zake ni kumshughulikia mwenyewe mpaka kuzikwa kwake, au na moja katika wale mawali wa maiti akapewa chochote, fala basa bidhalika, hakuna ubaya ya jambo hilo. Wanarju, na tunataraji, alla yuharrim min thawabi llah, alla yuharram min thawabi, asinyimwe, hatunyimwa thawabu. Idha kana fil asli muhtasiban, iwapo asli hapo alikuwa kitaraji malipo kwa Mola mtukufu Allah. Wa ila yujadu mutabarri'un, na ikiwa hapajapatikana mtu wa kujitolea katika kumkosha maiti, jaza alistijaru ala ghuslihi, itajuzu kukodi, kumkodia mtu au kumtafuta mtu aweze kumkosha maiti huyo. Ikiwa hakutokea mtu wa kujitolea kumkosha maiti huyo, jaza alistijaru ala ghuslihi, itajuzu kuajiriwa mtu au kukodiwa mtu kwa ajili ya kumkosha maiti huyo, itajuzu kufanya hivyo. Wanarju an la yuhram min thawabi llah au min athawabi, wanarju an la yuhram min athawabi, tunataraji hatunyimwa thawabu. Idha kana fil asli muhtasiban, ikiwa katika asli kabla hapo alikuwa anataraji kwa malipo kwa Allah, akafanya kwa ajili ya Allah mukhlis. Wa in lam yujad mutabarri', ikiwa kupatikana mtu wa kujitolea, jaza alistijaru ala ghuslihi, itajuzu kumwajiri mtu katika kumkosha maiti huyo. Swala jingine anasema, idha mata ahadul aqaribi, atakapokufa moja katika jamaa wa karibu, walam uhsin alghusla walkafana, na mimi siwezi kukosha wala siwezi kumvisha sanda maiti huyo, hali yajuzu an uwakila man huwa a'rafu minni, ye inajuzu mimi kumweka badala yule mtu ambaye alikuwa anajua zaidi kuliko mimi, inajuzu kufanya hivyo? Anasema taghsilu almayit wa takfinuhu wajibu ala alkifaya, kumkosha maiti na kumvika sanda ni jambo la lazima, lakini ni fardhi ya kifaya, kutoshelezana. Fa idha ujida man yaqumu bitajhizi mayitika, akipatikana yule ambaye atakayesimamia kumwandaa maiti wako na alaqaribi, katika jamaa wa karibu au ghairi ma wengine, fala ba'sa alayka, hakuna ubaya wote juu yako wewe. Taksilu almayit wa takfinuhu wajibun ala alkifaya, kumkosha maiti na kumvika sanda ni wajibu wa kutoshelezana. Fa idha wajada au fa idha wujida man yaqumu bitajhizi mayitika, akipatikana mtu ambaye atakayesimama kumwandaa maiti wako na alaqaribi, katika jamaa wa karibu au ghairihim, au katika jamaa wa karibu, fala basa bidhalika, hakuna ubaya jambo hilo. Kuweza wewe akaja mwingine ambaye si katika jamaa wa maiti, lakini anaweza kazi ile, basi hakuna ubaya. Wabillahi tawfiq wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Zote hizo ni fatawa Lajna Daima. Ya kwanza ilikuwa juzu ya 7, ya 8 kurasa 361, nambari ya fatwa 2775. Ya pili ni fatawa Lajna Daima juzu ya 8 359, fatwa nambari 112651. Anasema hali ya juzu an taghsila aljanaza bilma'i walma'u min tahtiha walam yatasarrab ba'd wa huwa fihi ba'du dam. Anasema je, inajuzu kukosha jeneza kwa maji, walma'u min tahtiha, na maji yakiwa chini yake, lam yatasarrab ba'du, bado hajapotea hajatoka, yapo chini ya jeneza lile, Huwa fihi ba'dhu dami, na ndani ya jeneza ile kuna baadhi ya damu, baadhi ya damu ipo. Je, inajuzu kufanya hivyo? Majeneza, wakati mwingine jeneza huwa kwa maana ya maiti mwenyewe, na jeneza huwa kwa maana ile tusi ambalo anabebewa ile maiti, na hapa nakusudia tusi. Lakini haya matusi tunatofautiana baadhi ya nchi na nchi nyingine. Kile kitanda ambacho kinachokuwa na magongo mawili hospitalini, ndani yake kuna ile plastiki limekaa, maiti anawekwa pale, anachukuliwa. Ndio baadhi ya nchi nyingi sana anabebewa mule, wala hafunikwi. Sisi huku tuna tusi mfano kama ule tumetengeneza na mfano wake. Kwa hiyo kama lile ukilitazama limewekwa na miguu yake chini, likalisha hivi kidogo, haligusi moja kwa moja chini. Yale mengine ambayo kuna magongo tu moja kwa moja inakuwa tofauti. Sasa umechukua maiti kwenye jeneza lile, ndani yake kuna damu damu na kuna haja ya kulikosha. Kafa Muislamu akiwa yuko Ufaransa, wataadhara naqluhu ila biladihi alarabia, ikawa ni udhuru kumtoa huko aliko kwenda kwenye miji yake ya Kiarabu. Walaysa fi albaladi alladhi huwa mutawaffa fihi maqbara mukhassasa lilmuslimin, na hakuna katika nchi ambayo yeye amefariki nchi hiyo hakuna makaburi, eneo maalum la makaburi ambalo limetengwa kwa ajili ya Waislamu, hakuna. Fahali yudfan fi maqbarati nasara am madha, je, tumzike kwenye maeneo ambayo wanazikwa manaswara au vipi tufanye? Wakadhalika laisa hunaka mawdhi'u litaghsili amwati almuslimina illa alhujra almukhassasa taghsili amwati nasara. Kadhalika hakuna sehemu ya kukosha maiti wa Kiislamu isipokuwa kuna chumba maalum ambacho chumba hicho kimewekwa kwa ajili ya kukosha maiti wa kinaswara wa manaswara. Fahali yumkinu taghsilu al-amwat musafiha, je, tunaweza kukoshea maiti wa Kiislamu katika maeneo ambayo wanakoshea maiti wa kinaswara yalivyo? Idha ta'adhara taghsilu al-maiti al-muslim fi baitihi fahal yumkin taghsilu amwat al-muslim fiha idha ta'adhara taghsilu al-mayit al-muslim fi baitihi, je, inajuzu au inawezekana kuwakosha maiti wa Kiislamu ndani ya maeneo hayo ya kinaswara ikiwa ni vigumu kumkosha maiti hiyo Muislamu katika nyumba yake? Anasema jawabu, idha lam yujad maqbaratun lilmuslimina, ikiwa hakupatikana maeneo maalum ya kuzikana kwa ajili ya Waislamu, fa innal muslima, hakika Muislamu, idha mata, atakapokufa, la yudfanu fi maqabiri lkufari, asizikwe kwenye makaburi ya makafiri. Anasema asizikwe katika makaburi ya makafiri. Wanakuzika makafiri. Walakin yultamasu lahu mawdhi'u fi sahara, lakini patatafutwa kwa ajili yake yeye sehemu nyingine huko jangwani, fi sahara, jangwani, yudfanu fihi, atazikwa katika eneo la jangwa hilo, wayusawwa bil ardi hatta la yuta'arradu linnabsh. Tukishamzika tusiinue kaburi, tuweke sasa na ardhi ile, ili lisije likavamiwa kaburi kwa kufukuliwa. Walakin yultamasu lahu mawdi'un fi sahara, apatatafuta kwa ajili yake yeye sehemu nyingine katika jangwa, yulfanu fihi, atazikwa katika eneo hilo, wayusawwa bil ardi, na itawekwa ardhi sawa, manake yani ile kaburi lake litasawishwa na ardhi sawa sawa, lisiinuke, hatta la yuta'arradu linnabshi, mpaka kaburi hilo lisivamiwe kwa kufukuliwa. Sifanywe hivyo.
Kuna jambo moja Waislamu wanalifanya sana katika kuzikana, na wengi sana. Jamani, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuhusia, kaburi utakapomzika mwanadamu wa Kiislamu usilinue, hapana budi kiasi cha shubiri. Lakini wengi wakienda kuzika, wakati mwingine mchanga uliochimbua chimbua ni katika maeneo tofauti, kwa hivyo umekuwa ni mwingi sana. Baada ya kuzikwa ukawa tayari ushaenea katika kiwango hicho ambacho mtu akisema, ikiwa anasema huu uliobakia ni wake, kwa hiyo tumpe mwenye wote. Anawekewa changa na kwa chubu kama vile makaburi ya kikafiri kinaswala. Kaburi hilo limeinuka. Mtume hakutaka hivyo, sio hivyo. Hakuna budi kadiri ya shubiri. Kwa hiyo tuweke sawa sawa ule mchanga hata ukibakia, kwani lazima uchukue yeye mwenye wote? Anasema watakuja wezi, watauchukua, wataufungua, watauchukua. Shekhe, yani hoja si za msingi. La muhimu ni kwamba tusiinue zaidi ya kiwango ambacho Mtume akizungumza. Kuna hekima yake kubwa sana. Tusifanane na Manaswara, tusifanane na Mayahudi, kaburi letu sisi lio katika mazingira hayo. Lakini watu hatusikii, ni lazima tulinue kaburi kwa kiwango kikubwa, eti mchanga huu ni wake. La, sio sahihi. Idha lam yujadu maqbara lilmuslimina fa inna almuslima idha mata la yudfanu fi maqabiri lkufari, ikiwa hakupatikana sehemu ya kuzikiwa kwa ajili ya Waislamu, basi Muislamu atakapokufa asizikwe katika makaburi au maeneo wanayozika na makafiri. Walaki yultamasu lahu mawdi'un fi sahara, lakini patafutwa kwa ajili yake eneo jingine katika jangwa, yudfanu fi, azikwe katika eneo hilo, wayusawwa bil ardhi, na kaburi hilo liwe sawa sawa na ardhi, yani lisipandishwe juu, hata la yata'arradu linnabshi, mpaka la yuta'arradu linnabshi, kaburi hilo lisivamiwe kwa ajili ya kufukuliwa. Wa in tayassara naqluhu ila biladi biha maqbara, na ikiwa kutawepesika kumchukua maiti huyo kwenda kwenye miji ambayo kwenye miji hiyo kuna makaburi, lilmuslimina, kwa ajili ya Waislamu, biduni kulfa shadida, pasina kuwepo ile kulfa shadida, tabu kubwa, usumbufu mkubwa. Kulfa yani ule usumbufu kwa mkubwa sana, fa huwa aula, itakuwa ni bora zaidi. Amma taksilu almaiti almuslimu fi mawdhi taksili alkafara, ama kumkosha maiti wa Kiislamu katika maeneo ambayo wanakoshwa maiti wa kikafiri, fala haraja fihi, hilo jambo hakuna ubaya. Kumkosha si vibaya, ambalo wanakoshwa makafiri si vibaya, hakuna ubaya. Idha lam yatayassar makanu siwa biduni kulfa, ikiwa hapa kupatikana kwa wepesi sehemu nyingine isiyokuwa hiyo, pasina tabu au taklifa, basi tutakoshia umomo. La, kuna sehemu nyingine ambayo tutaipata nzuri zaidi na nyepesi na hakuna ugumu wa hivyo wala taklifa kubwa, twende sehemu hiyo. Lakini hakuna njia, labda kwa taklifa kubwa na gharama kubwa, basi tutosheke, tunaweza kukoshia eneo hilo hilo, hakuna ubaya wote. Hivi ndivyo ambavyo anavyojibu shekhe katika kitabu chake hichi kuhusiana na swala zima la kumkosha maiti katika maeneo ya makufari, na pia swala la Muislamu kuzikwa katika eneo la makaburi ya Waislamu ya makafiri. Hili ndio limegombwa kabisa, tafuta sehemu nyingine yoyote, lakini Muislamu asizikwe sambamba na eneo ambalo wanazikwa makufari. Baadhi ya maeneo hasa huko mikoani unakuta unaweza kuhudhuria makaburi, basi makaburi yanawezekana makufari na Waislamu ni hapo hapo, isipokuwa tu hawa wanazika upande mwingine, lakini ndio eneo moja, haitokuwa sawa. Wao na eneo mbali na wao na eneo mbali, yani tofauti kabisa. Na ikibidi kuweka wigo hasa kwamba hapa ndio mwisho wetu sisi, inawezekana sisi huko. Hiyo itakuwa ni aula, ndio heshima ya maiti wa Kiislamu, asichanganywe na eneo ambalo wanazikwa makufari ambao si Waislamu.
Inshallah taala tufike hapa leo. Billahi tawfiq wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa jazakumullahu khair. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa jazakumullahu khair.